Gredi la 9, eh? Wanafanya masomo 12, wakipewa vitabu vya kusoma viwili, vitabu vile vingine vya kusoma vikiwa 10, ule mzigo unalimbikiziwa mzazi, unasukumiwa mzazi, anaambiwa aende anunue zile vitabu. Kwa hivyo ndiyo maana napendekeza zile fedha zipelekwe direct shuleni ili waweze kununua vitabu na bajeti ya watoto ama ya elimu ipandishwe ifike bilioni 100 na wabunge watengeneze supplementary budget, waongeze zile fedha ili watoto wetu wasaidike. Naam.
Kwa sasa tukiangazia nchi ya Kenya kwa ujumla ni kwamba wengi wa wabunge wanalia ni kwamba mabunge zao zimetekwa nyara. Tukianzia pale katika mabunge za kaunti, tukikuja katika bunge kuu ama bunge la kati, tukienda katika bunge la seneti, wengi wa wananchi hawana imani na haya mabunge.
Naam.
Wanasema wale viongozi ambao tumetuma pale ili waweze kutuwakilisha na kuhakikisha kwamba kazi yetu inatendeka kwa njia inayofaa, haitendeki. Kwa maana wanasema wale wabunge ni kwamba wanahongwa ama wanapewa fedha ili waweze kukanyagia mengi tu ya mambo ambayo wanapaswa kusaidia mwananchi. Juzi tu nikimnukuu mbunge wa Mwingi West, Charles Nguna, alisema kwamba hakuna mbunge hapa Kenya. Wabunge wanapaswa kufunga lile bunge na waende nyumbani. Kwa maana hakuna kazi inafanyika pale. Juzi kukiwa mkutano wa pamoja wa chama cha ODM na ule mlengo wa Kenya Kwanza, tumeona wale viongozi wakuu akiwemo Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wakiwakemea wale wabunge wakisema ni wafisadi. Na ili kuhakikisha lile limefanyiwa kazi, Rais William Ruto akatengeneza jopo la kuhakikisha kwamba wale ambao ni wafisadi hapa Kenya wamechukuliwa hatua. Lakini wapo Wakenya wanasema ni kama Rais William Ruto yeye ni kama amejitenga ama amejitoa, kwa maana ni kama ni yeye amesimamia lile jopo. Hivi ina maana ya kwamba ni kama ofisi yake yeye haitafanyiwa uchunguzi. Lakini Wakenya wanasema ni kwamba wako na maono kwamba Rais William Ruto pia yeye ni kama ni mfisadi. Sijui unaonelea vipi?
Ninachosema ni hiki, kuna utekaji nyara wa kujitakia ambao tunauona seneti na tunaona katika bunge letu. Na ule utekaji nyara ambao umeuzungumzia sasa hivi ni wa kweli kabisa. Bunge letu, bunge zote mbili, seneti na bunge.
Yapo mabunge ya kaunti pia.
Na wacha kwanza nizungumzie bunge kuu na seneti. Wakati walikuwa wanamtimua naibu wa rais Gachagua,
Aliyekuwa
naibu wa rais Gachagua. Ilisemekana jana ya kwamba ni mbunge wa Robert Mbui, ni mbunge wapi huyu?
Kathiani.
Kathiani huyu. Alisema jana kwa televisheni kutia sahihi peke yake ili kumtimua Gachagua, wabunge walikuwa wanapewa 200,000, 200,000 sahihi peke yake. Na kuna pesa ambazo pia zilipeanwa huko seneti. Seneta yeyote akipiga kura ya kumtimua ama ya kukubali aliyekuwa naibu wa rais aende nyumbani, walikuwa wanapewa milioni 10.
Seneti, milioni 10, ndio.
Seneti. Seneti walikuwa wanapewa milioni 10. Na huko bungeni walikuwa na wabunge walikuwa wanapiga kura za kumtimua aliyekuwa naibu wa rais, walikuwa wanapewa milioni 2 2. Na inasemekana, na ni tetezi, inasemekana zile fedha zilikuwa zinatoka kwa ofisi ya rais. Kwa hivyo fedha pale ndizo ambazo zimetumika kuteka bunge nyara na seneti nyara.
Na ninachosema ni hiki.
Ndio.
Rais William Ruto alizungumza juzi.
Ndio.
Akasema wale viongozi ambao ni wa kamati za bungeni wanapopelekewa mswada wa kumchunguza gavana yeyote ama mbunge yeyote ambaye ameshiriki ufisadi Ama kiongozi yeyote, kuna pesa ambazo huwa wanapewa ili wasimpake tope, ili wamwandikie ripoti ambayo haionyeshi ufisadi wowote, na wanaenda nyumbani na pesa.
Ndio. ama kiongozi yoyote. Ndio. Ndio.
Ndiyo maana alisema huko seneti imekuwa soko huru. Ni soko huru ni kumaanisha hapa
kuna exchange of money,
pesa inabadilishwa kwa mikono pale. Na hili jambo ndio ujue ni jambo ambalo ni la kweli kabisa.
Ndio.
Kuna wengi hata wanasema wale wa opposition wale wale wabunge wa opposition ndio wanatoa hizi siri. Miaka 7 iliyopita kuna sukari gushi ambayo ilikuwa imeletwa nchini Kenya.
Ndio. Ndio.
Sukari na ilikuwa imefichwa hapa Eastleigh. Miaka 7 iliyopita mbunge wa Unguja Opiyo Wandayi aliibua tetezi na cheche za kisiasa.
Ndio.
Akasema ya kwamba wale wabunge wameshiriki kuleta ile sukari ambayo ni gushi, majina yao yaandikwe ili tuweze kuwajua wote na wakamatwe wapelekwe polisi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo mambo kama haya ya bunge kutekwa nyara tumeyaona kwa muda mrefu.
Ndio.
Ndio maana mambo mabaya yakifanyika pale ya kifisadi huwa yazungumzwi kwa uwazi.
Ndio.
Lakini rais wetu pia tunashindwa. Alikuwa amesema atajenga kanisa la bilioni 1.2. Swali ni moja, zile pesa bilioni 1.2 anatoa wapi?
Ndio.
Tunapozungumza sasa hivi kuna empowerment program inaendelezwa na Farouk Kibet, naibu wa rais, na inasemekana ya kwamba kila wiki Kenya inatumia milioni 100 ili kupeana peana zile fedha kwa wananchi ama kufanya empowerment.
Ndio. Ndio.
Swali ni moja, zile pesa zinatoka wapi?
Ndio.
Unapoangalia pia rais wetu naona ameambia timu yetu ya Harambee Stars, amewaambia atawapa milioni 600. Swali ni moja, zile fedha zinatoka wapi rais?
Ndio. Ndio.
Na pia tunaulizana hivi, magavana ambao wanatoa hongo ya zaidi ya milioni 150, zile fedha mnatoa wapi? Kwa hivyo ufisadi.
Ndio.
Na ukiangalia wengi ambao wanasimamia zile kamati za bungeni huko seneti na bungeni kule ni viongozi wa mrengo wa UDA na pia ni viongozi wa mrengo wa ODM.
Ndio.
Wale viongozi wanasimamia zile kamati ni wa ile mirengo miwili, na ile mirengo miwili ndiyo sasa hivi inaendesha serikali.
Ndio.
Ni kuonyesha ya kwamba maneno ambayo rais aliyasema ni ya kweli, na ni kuonyesha ya kwamba pia ufisadi unafanywa na watu wake.
Ndio.
Sijaona mtu yeyote wa mrengo wa Wiper na zile parti zingine dogo dogo zile, sijaona mtu yeyote amehusishwa na ufisadi.
Ndio.
Na sisemi ya kwamba si wafisadi watachunguzwa tu, lakini wengi wale ambao wanaendeleza ule ufisadi ni wabunge wa UDA na ODM.
Ndio.
Kiranja wa wengi Kimani Ichung'wah.
Ichung'wah.
Tunapozungumza sasa hivi ametema cheche mingi sana za maneno.
Ndio.
Amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba rais